Kuna wakati unakutana na situation ya mtu unashindwa kabisa kuielewa, ana matatizo kila mahali, watoto wake hawako naye, au watoto wake wana matatizo tu, wanaumwa, mme hawapatani, au mme kaondoka, jamii hana mtu, yani situation inakuwa ngumu sana. Nikapata picha ni situation ambayo alikuwa nayo Yona ndani ya tumbo la samaki. Kuna watu wako kama wako ndani ya tumbo la samaki, akianza kusimulia shida yake unashindwa kuelewa wala huoni pa kuanzia. Hapo ndipo panapohitaji maombi na kumsikiliza, kumtia moyo na kumsaidia pale panapowezekana. Wakati huu wa Kwaresma, tafuta watu hao, utakuwa umefanya rehema. Na wewe unaipitia hiyo hali, ni kwa siku 3 tu, ni kwa kipindi kifupi tu. Mungu amekuweka hapo akubadilishe mtazamo wako. Ukishabadilika aina ya mtazamo wako eneo fulani, ukishaondoa hofu na kumwamini yeye zaidi, basi unatapikwa. Toba ndio ilimtoa Yona kwenye tumbo la samaki. Kwa kuwa unafanya toba kwenye Kwaresma hii, naona Mungu akikutoa katika tumbo la samaki. Siongelei watu wenye shida moja tu ya madeni, yaani ukimpa hela sasa hivi alipe deni, hana shida nyingine yoyote, haumwi, watoto wako sawa, kila kitu. Ninaposema kila kitu namaanisha kila kitu hakipo sawa. Toba itakutoa ndani ya huyo samaki, haijalishi ujioni umekosea kiasi gani, toba itakutoa. Na Mungu akusaidie. Remain blessed.